Kambarage pale mkoani Shinyanga.
Mchezo wa jana ulikuwa na lengo kubwa la kutaka kupima timu. Hiyo ndio ilikuwa kitu cha msingi. Tumeangalia kutengeneza chemistry, utimamu wa mwili, kujua tumefikia wapi, hiyo ndio kitu cha msingi. Lakini kuhusiana na swala la kambi, plani ni timu ingie kambini leo, lakini kuna vitu, kuna logistic tunatakiwa tumalizie kabla ya hapo. Tukishamaliza hivyo vitu, tunatakiwa tujiandae kwa ajili ya mchezo wetu na Mwadui Shinyanga ambao utafanyika pale Kambarage. Kwa hiyo logistics zote zimeshakamilika. Timu ikikaa kambini kuanzia leo probably na timu ina uwezo mkubwa sana wa kuondoka tarehe 10 kuelekea Shinyanga, ambapo pale tena tutacheza tarehe 13. Pale tarehe 14 tutaelekea Dodoma. Dodoma tutakutana, tutacheza tarehe 17 dhidi ya JKT Tanzania. Kwa plani kiuhalisia iko hivyo.
Labda sasa uhakika wa kikosi kinaondoka lini Dar es Salaam kuelekea huko Shinyanga?
Plan ambayo tumeshaiweka, kikosi kinapaswa kuondoka tarehe 10. Hilo ndo kitu ambacho tumekiangalia na pia tumeangalia na mawazo ya mwalimu, lakini pia bado tunasikiliza. Mwalimu anaweza akakwambia iondoke tarehe 10, baadaye anaweza akakwambia kwa nini labda timu isi train labda mpaka tarehe 11. Kama mfano labda mnataka kuondoka na ndege kwa mfano, kwamba labda train mpaka tarehe 10, tarehe 11 ndio muondoke, au kama ni basi tuondoke tarehe 10. Kwa hiyo mwalimu pia ana decision kubwa sana ya kufanya katika masuala haya ambayo tunatakiwa kuondoka lini.
Tumeona jana mashabiki wengi wakilalamika wakisema kwamba pengine kukosa kwa mwalimu mkuu ndio sababu ya mchezo wa jana Young Africans kupoteza mbele ya kikosi cha KMC. Labda mwalimu mwenyewe anarejea lini? Kwa sababu kumekuwa na maneno mengi sana, anarejea kesho, kesho kutwa, lakini mwisho wa siku haonekani.
Mwalimu kwanza ni kama yupo, maana kila kitu ambacho unaona kinafanywa hapa Tanzania mawazo mengi yanatoka kwake. Yaani vitu vingi, program za mazoezi, kila kitu waga anatuma yeye, inakuja Tanzania na mwalimu Mkwasa anafanyia kazi. Kwa hiyo kufungwa sometimes it happen, lakini kwa taarifa nilivyonazo naweza tu nikasema kwamba hivi karibuni, hilo ndo naweza nikakupa jibu la halisi, kwa sababu pia kuna matatizo ya ndege, lakini kwa taarifa za mwisho ni inawezekana hata tunakaribia kuondoka, yeye akakashafika.
Kwa maana hiyo pengine kuna uwezekano mkubwa sana na mechi mbili za Yanga za mwanzo kacheza bila kuwa na kocha wake mkuu.
Sidhani uwepo wa yeye kuwepo hapa Dar es Salaam ni mkubwa sana. Atakuwepo hapa Dar es Salaam very soon. Yaani hiyo ni jambo la kulifahamu. Na kutokuwepo kwa mwalimu is not a very big deal, unajua, kwa sababu mwalimu anahusishwa kwa kila kitu kwa 100%. Kila kitu unachokiona kinafanyika hapa Dar es Salaam na Yanga, vyote vinatokea na idea za mwalimu. Mnaenda lini kempu, mnajiandaa lini kwenda Shinyanga, idea nyingi sana zinatoka kwa mwalimu, na ndio tunamsikiliza kwa asilimia. Anataka mchezo gani? Kwa mfano alitaka transit camp, tukamtafutia transit camp, akataka KMC, tukamtafutia KMC. Kwa usione kwamba eti hayupo kwa jua labda uwepo wake hauonekani. No, vitu vingi ambavyo vinafanyika kutokana na request au kutokana na programu yake ambayo ameileta kwa secretariat.
Bwana huyu ni mkurugenzi wa mashindano klabu ya Yanga, Thabit Kandoro akizungumza na Sports Extra, akijaribu kuwaweka sawa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga. Lakini kuna kitu ambacho kocha kwanza mpaka sasa hivi hajafika.
Si yuko msaidizi Charles Boniface Mkwasa.
Kwa hakuna sababu ya kumhitaji kocha mkuu kwa kipindi hiki, maana unavyozungumza hivyo.
Kama hajafika labda kuna sababu ndio maana hajafika, lakini sioni kwamba eti Yanga itatetereka kwa sababu kocha hajafika.
Mwanzo alisema anakuja Alhamisi. Mwanzo alisema anakuja au labda logistics za safari bado hazijakaa sawa.
Ndio, mimi naamini hilo kwamba kuna mambo ya safari labda hajakaa sawa, lakini kwa sababu eti hayupo eti ndio mipango isiendelee.
Kweli.
Lakini mzigo si anatuma?
Mzigo.
Anautuma wapi?
Si kwenye mawasiliano bwana. Kwani wewe unafikiri hao wanapata maelekezo
Maelekezo yote ya kocha akaomba mechi na Transcamp.
Katuma.
Mbelgiji yule kaanza anaitaka Transcamp mechi ya kirafiki.
Ndio, kwani hawajui transcript?
Okay.
Anajulia wapi bwana? Tukie na itakuwa nani mawazo ya nani ya kocha msaidizi, lakini
Anajua bana.
Ila kwa nini mashabiki wetu wanakuwa si wavumilivu? Yaani matokeo ya kupoteza na KMC, yani washabiki wanaonekana kama yani tayari wanaanza nongwa, wakati unajua maana ya mechi ya majaribio ni unajaribu kile ambacho unataka kwenda kukifanya. Kwa hiyo unapopata matokeo ambayo sio, maana yake unahitaji kujirekebisha zaidi. Na ndio maana ya mechi ya majaribio. Umeelewa? Uone makosa yako. Sasa Watu hawataki kuona chochote, matokeo yote yakifungwa watu yani bado sisi mashabiki wa hapa Tanzania tuna mtihani mkubwa sana.
Na changamoto ni moja Alex, kwa sababu mashabiki hao wanataka wawe wachezaji, mashabiki hao wawe makocha, mashabiki hao wawe wachambuzi. Hiyo ndo shida. Wanashindwa kusimamia jukumu lao mama la kuisupport team, kuishangilia ama kuikosoa katika namna ambayo inaonekana tu kwamba bwana timu haifanyi vizuri, labda kuulizia changamoto ni ipi.
Hivi kwa nini
Mechi ni ya kirafiki. Alafu kingine, mashabiki hao ni wanafiki pia. Ni wanafiki pia. Kwa sababu sio kwamba hawajui kwamba kocha, taarifa zilishatoka kwamba kocha atakuja. Umeelewa? Taarifa zilishatoka. Kocha aliyepo ni kocha msaidizi Bwana Boniface Mkwasa ambaye ana leseni A.
Ni quality coach kabisa, ana uwezo wa kuifundisha Yanga.
Quality kocha wa kiwango kikubwa. Na ambaye kocha huyu wa sasa Bwana Luke amemkuta Boni. Tena wakati huo Boni alikuwa katika kadanse, timu inafanya vizuri. Kwa wakati mwingine nafikiri ni wao wenyewe mashabiki kutaka kupigisha shoti, lakini mimi naamini uongozi wa Yanga ushatoa maelekezo kwamba kocha anakuja.
We mnafungwa mechi na KMC unakusema huyu Msola usiatumuelewi. Sasa Msola
Sasa unahusiana nini?
Asa kwani
anahusika nini?
Anacheza mpira.
KMC mnaonaje kwani? Kwani KMC wao hawajagagaza Yanga kwenye ligi?
Sikampiga goli moja.
Sasa unashangaa kwenye friendly match.
Ndio nasema mashabiki tu wavumilivu. Unajua tuheshimu wakati mwingine matokeo na aina ya michezo. Huu mchezo wa kirafiki, hata mkifungwa ni sehemu, lazima muheshimu. Kuna mechi ambazo of course ukipoteza kweli lazima mnatakiwa mcomplain, kwa sababu kama mashabiki hampendi kuona timu yenu inafanya vibaya. Lakini sasa wewe mechi tu ya kujipima, watu wanajipima tayari unaambiwa watu, oh, Msola tu sasa Msola anahusikaje?
Unajua tatizo la mambano, watu wanaenda na maamuzi yao.
Ndio yeye anacheza mle. Au anaenda na matokeo.
Changamoto.
Unaenda na matokeo yako kabisa. Unajua leo KMC anakufa 3 4, alafu sisi tunarudi.
Au sisi vyombo vya habari kuna vitu tunawaaminisha ambavyo pengine inawezekana ndio hivyo vinawaharibu mashabiki wa Kitanzania. Hey, inawezekana kuna vitu tunajua tunazungumza, mtu anavyoitazama ile Yanga au anavyoitazama ile Simba anaiona kabisa Barcelona hii hapa au Real Madrid hii hapa. Umeelewa?
Tena umegusia jambo zuri sana Luambano.
Yaani sisi tunapozungumza mtu anakuambia yani ile Yanga ile au Simba anaiona kabisa ile Real Madrid hii hapa au Barcelona.
Na athari ya hiyo utakuja kuiona. Mfano Yanga, tuchukulie mfano wa Yanga. Wamekuwa na wamesajili wachezaji karibia ngapi msimu huu?
Walisajili mwanzoni dirisha dogo wakapangua pale karibu wachezaji kama 10 hivi wakaingiza.
Wakapangua.
Na mwisho wa mwaka naona tayari kuna taarifa kikosi karibu chote kinapanguliwa.
Kinapanguliwa. Tafsiri yake ni nini? Yaani tafsiri yake ni kwamba watakuwa wanaanza upya kila msimu.
Of course, wataanza upya.
Kila msimu wanaanza upya. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia bwana Teusile Kisinda kutoka AS Vita, sijui nani, sijui kutoka Kongo, sijui nani kutoka nusu ya timu hiyo wanayotajwa.
Afu wanaotamkwa wako nusu ya timu wanaotajwa.
Maana wakija hawa mazingira wazoee, sijui kuna lugha, chemistry baina ya mchezaji na mchezaji, timu inaanza upya.
Na mchezaji. Ile mnaanza kuanza upya, mashindano yameanza, msimu umeanza.
Mashindano yameanza. Unakuta wenzenu hawajabomoa kikosi, wameongeza tu watu katika sehemu ambazo zinaonekana kupwaya.
Watatu wanne. Hebu tu wavumilivu kidogo. Mimi nipo kwa mashabiki. Wakati mwingine tuheshimu mchezo. Yaani unajua mwisho wa siku tunakuwa hatutaki, maana yake hatuuheshimu mchezo. Kama huwezi kukubali baadhi ya vitu vinavyojitokeza katika mchezo wenyewe, basi wewe mshabiki uheshimu huo mchezo. Umeelewa? Kwa sababu haiwezekani mnacheza mchezo wa majaribio, sawa, mnapata matokeo sio mazuri, unaanza lawama na nini unapeleka. Kwanza wewe unaonekana wewe mwenyewe unaitoa lawama, uheshimu ule mchezo.
Ndio.
Na kama uheshimu ule mchezo, maana yake uheshimu hata wale waliopewa yale majukumu. Kwa hiyo maana yake bado tuna tatizo na tunahitaji elimu kubwa sana kwa wapenzi wa soka haswa katika nchi yetu ya Tanzania. Wengi tumekuwa oya oya tu, tunataka tu wewe, haiwezekani kila siku, hamna timu yote duniani kila siku inashinda.
Wambano. Mimi nilikuwepo mpirani jana. Jana Molinga alikuwepo nje. Akachukua miguu yake akaweka juu hivi. Unajua Molinga ni mtu mmoja wa ku pose pose.
Molinga huyu ambaye ameongezeka uzito.
Falcao.
Ndio Falcao. Sasa bwana huko VD bwana. Wewe Molinga, mbona unaweka miguu kwenye bisi? Bwana sasa Molinga ana shughuli gani? Molinga yeye kapumzika huko.
Unampopoa AVD. AVD anataka Molinga akaeje sasa uwanjani jamani. Mbona na Molinga ndo top scorer Yanga sasa hivi kuliko washambuliaji wote.
Hapo hapo
Ana bao 8, hakuna mwingine anayemfikia.
nakwambia hapo hapo imekuja moja kaenda kudele, imetoka kidogo watu kama nyinyi mlisema Molinga namna gani hizo mnaona.
Wakakaanga chips. Molinga ndo mimi naambia kila siku, Molinga ndo mshambuliaji namba 1 Yanga.
Kwanza anajua kujitega.
Sema tu amefika mahala watu wameshindwa kumjengea imani na yeye anakosa confidence. Lakini wangemjengea imani kwamba wewe ndio mshambuliaji wetu na ndio mfungaji wetu, na kuja yeye akajenga imani kwamba Wana Yanga wanajua mimi ndo mfungaji wao na natakiwa kuwajibika.
Ndio.
Molinga saizi angekuwa top scorer, yuko mbali sana. Sema tu tayari na yeye ana ile kwa kuto kumwamini. Akifanya vizuri, leo Molinga hatari kweli, akiharibu, mshambuliaji gani yule? Mbona wengine wanaharibu kila siku bahati mbaya, Molinga sio bahati mbaya.
Na yeye katika timu ana goli ngapi?
Ndio mfungaji wao ana magoli 8 saizi.
Ndio mfungaji wao bora.
Hakuna kama wana mshambuliaji mwingine wamtaje zaidi ya Molinga mwenye magoli mengi.
Asa kuna mkwezi.
Sema wakati mwingine ni chuki tu zile binafsi. Yaani wakati mwingine yani
Kuna mkwezi.
Chuki tu.
acheze labda anatoka anaenda kwenye vyumba vya kubadilisha nguo, angalia anavyotembea. Utafikiri anajua yani sasa sijui vipi.
Angalia nywele zake zile. Sasa inakuhusu nini?
Angalia nywele zake.
Yeye anakufanyia kazi uwanjani.
Yule ndio Molinga bwana, hakuna mkwezi anakosa kutembea na kisu bwana.